Hatimaye unaweza kusema kwamba penzi la Harmonize na Kajala Masanja limerudi rasmi mara baada ya mwanadada huyo Kajala kuweka komenti ya alama ya kushukuru, kisha akaweka alama ya kopa katika posti ndefu ya Harmonize aliyoweka katika Instagram, akiweka ujumbe wa kumshukuru mwanadada huyo mara baada ya wawili hao kutokuwa katika mahusiano kwa kipindi kirefu tangu walivyotofautiana. Katika jumbe ambayo Harmonize leo ameandika katika Instagram, aliandika ujumbe wa kumshukuru, bila shaka ni mara baada ya kurudi kwa penzi lao rasmi. Harmonize ameandika, "This is not apologize post, it's appreciation post to someone that I was almost to lose." Wakati dunia nzima inasema haiwezekani, ulisimama ukasema inawezekana. You love me. Mbaya zaidi, ulikutana na disappointment ambayo ilimpa nguvu na ujasiri wa kila mtu aliye karibu yako kusema mimi sio binadamu wa kuwa hata karibu yako. I'm sure uliumia sana. Sili ukunikatia tamaa. Wakati mwingine binadamu ingia katika mahusiano ukiamini kwamba unaweza msahau yule uliyekuwa naye mwanzo bila kuwaza nini kiliwafanya muwe pamoja. Nilipitia hicho kipindi na picha zikamwagika mtandaoni na nikajiona nimemaliza, wala sikujali maumivu yako. Sili ulikaa kimya, no interview, licha ya kuahidiwa malundo ya pesa ambayo ungeweza kununua hata hivyo vigari wanavyoviona ni kitu cha maana sana. Nataka ujue kitu hiki, you are my inspiration, my life was so crazy. Nilinenepa nikawa mbaya kwa pombe na stress. Pale pepo la ujana ujinga liliponitoka na kukaa chini, niligundua kiasi gani nimekuumiza, na ukaaji wako kimya ndio ulinitesa zaidi ya vyote walivyokushauri marafiki na hata watu ninawaona wa karibu yangu zaidi. You are my inspiration. You made me to go back to the gym, stop alcohol and be better again. Mazito magumu tuliyoyapitia yamenifanya niamini you are woman of my life. Unastahili kila aina ya furaha. Umenionyesha kiasi gani you are strong. I will do everything that make you happy. I have seen people talk about my new tattoo. Let me say this, yes, I have its big one cause nothing will change that this my family still. Nothing can stop me being proud of my family. Mguu wangu wa kulia utasema sorry mpaka siku yangu ya mwisho. Najua kuna wanaoniongelea maneno ya kuniumiza, wajua tu nayaona na yananiumiza kweli, yananifanya nijione mkosefu wa kwanza duniani. Ni vile sina la kufanya, nabaki kuwaombea yasiwakute, nikiumia mimi natosha. I'm just trying to be better man again. Kama binadamu yoyote mwenye akili timamu, I love you wife, akimtagi Kajala. Na Kajala mwenyewe kama nilivyokuambia akaja katika komenti ya posti hiyo ya Harmonize na kuweka alama ya kushukuru, kisha akaweka alama ya love au kopa jekundu katika komenti hapo chini katika posti hiyo ya Harmonize. Ndio hivyo, wawili hao bila shaka watakuwa wamerudiana tena, ukizingatia hii leo pia Kajala aliweka posti katika Insta story akisema maumivu yote ni ya muda, usifanye uamuzi wa kudumu kutokana na maumivu ya muda na hali ya muda. Kajala Masanja aliandika hivyo katika Instagram, katika ile Insta story. Ndio hivyo, unaweza kusema penzi la wawili hao limerejea tena. Unaonaje juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kwa wawili hawa, penzi lao likiwa limerejea tena kwa awamu nyingine? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.